Tupo katika siku ya 14 kati ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, maadhimisho ambayo yanafanyika duniani kote. Ukatili wa kijinsia ni kama vile mauaji yanayotokana na wivu wa kimapenzi, imani za kishirikina, kubaka, kulawiti, ukeketaji, kutelekeza familia, unyanyasaji wa kisaikolojia kama vile kutukanwa, kutengwa, kuitwa majina yasiyostahili na kadhalika, ndoa za utotoni na mimba za utotoni na mengineyo. Maadhimisho haya kwa mwaka huu yalianza rasmi tarehe 25 mwezi wa 11 2020 na yatahitimishwa tarehe 10 mwezi wa 12 2020 yakiwa na kauli mbiu inayosemayo "Tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi." Ndugu wanahabari, maadhimisho haya yaliwekwa rasmi baada ya dunia kuona unyanyasaji wa kijinsia umeongezeka na ni tatizo, hivyo waunganishe nguvu kuelimishana juu ya chanzo na sababu za matukio hayo kuendelea kutokea na kuweka mikakati ya pamoja ya kupinga ukatili wa kijinsia, na mikakati mojawapo ni kama haya maadhimisho ya siku 16. Nchi yetu nayo imefanya makubwa katika kuhakikisha wananchi wanapata elimu ya kutosha juu ya unyanyasaji wa kijinsia na ubaya wake, ili waweze kushirikiana na jeshi la polisi na wadau wengine katika kubaini, kuzuia na kupambana na matukio hayo. Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na taasisi za serikali, wadau wengine wa maendeleo wamekuwa wakitoa elimu, kukamata na kuwafikisha mahakamani wanaojihusisha na matukio hayo, kuanzisha na kujenga ofisi za dawati la unyanyasaji wa kijinsia na watoto takribani 420 Tanzania nzima. Yote haya ni baadhi ya mikakati ya serikali ya kuhakikisha wananchi wake wanapata elimu ya kutosha ili kuondokana na ukatili wa kijinsia. Ndugu wanahabari, tangu kuzinduliwa kwa maadhimisho haya tarehe 25 mwezi wa 11 2020, tumeshuhudia taasisi mbalimbali na jeshi la polisi likifanya shughuli mbalimbali zikiwepo za kutoa elimu kwa makundi mbalimbali kupitia mikutano, vyombo vya habari na kutembelea sehemu wanazoishi watu wenye shida mbalimbali. Ndugu wanahabari, pamoja na hayo ambayo yamefanyika na yatakayoendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi hadi siku ya kilele cha maadhimisho haya, jeshi la polisi limejiandaa katika kusherehekea miaka 59 ya uhuru wa taifa letu kushiriki kwa nguvu zaidi katika siku hizi 16 ili elimu kubwa zaidi iweze kuwafikia Watanzania. Mfano, tarehe 9 hadi tarehe 10 mwezi wa 12 2020 huko Zanzibar, jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali watafanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwepo kutoa elimu, kufanya usafi, kutembelea makundi mbalimbali na kuhitimisha na kikao kazi cha watendaji wanaofanya kazi katika madawati ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto nchi nzima, lengo likiwa ni kufanya tathmini ya utendaji kazi, mafanikio yaliyopatikana, changamoto na kuweka mikakati ya kiutendaji kwa mwaka 2021. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi na wadau mbalimbali kushiriki kwa siku hizo mbili, ambapo tarehe 9 mwezi wa 12 2020, yani kesho, kutakuwa na maandamano yatakayoanzia Mapinduzi Square na kupokelewa katika uwanja wa Maisara Zanzibar na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, ambapo kutakuwa na shughuli mbalimbali za uelimishaji. Tarehe 10 mwezi wa 12 2020 ndio kitafanyika kikao cha kufanya tathmini, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Khalid Salum Mohamed. Ndugu wanahabari, tunatoa wito katika maadhimisho haya kama kauli mbiu inavyosema, "Tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi," kwa kila mmoja wetu kutafakari namna ya kushirikiana na familia yake, wadau mbalimbali na serikali kubaini, kuzuia na kupambana na unyanyasaji wa kijinsia Na watoto ili maadhimisho yajayo ya mwaka 2021 matukio ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto nchini yapungue kwa kiasi kikubwa zaidi. Hili litawezekana kama kila Mtanzania kwa nafasi yake atajiuliza, nifanye nini katika kutoa elimu ili kutokomeza tatizo hili. Hebu kila mmoja katika nafasi aliyonayo apige simu au walau atume ujumbe mfupi au aongee na wazazi wake, ndugu zake, rafiki yake walioko kijijini au mtaani kwake na kumwambia tuachane na ukatili wa kijinsia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.